Walimu wa skuli za serikali na binafsi wameshauriwa kuwapatia elimu ya kujikinga na majanga moto ili kuwajenga uwezo wa kukabiliana na majanga yanapotokezea. Yamesemwa hayo na Staff Sergeant Mohamed Haji Vua kutoka ofisi ya mafunzo wakati alipofika makao makuu ya kikosi hicho Kilimani na kuwapatia elimu ya nadharia na vitendo kwa wanafunzi wa skuli ya sekondari ya Jambiani iliyopo wilaya ya Kusini Unguja.
Waje katika kikosi cha zimamoto kuja kupatiwa elimu. Huku tupo kwa ajili yao, tupo kwa ajili ya kuwaokoa watu na mali zao. Kwa hiyo tunawashajiisha wanafunzi na walimu katika maskuli mengine waje wapatiwe elimu.
Naye mwalimu wa skuli hiyo Ishaka Hassan Rajab amesema lengo la kuja kujifunza elimu hiyo ni kuwawezesha kukabiliana na majanga hayo kwa vitendo zaidi.
Maskulini mara nyingi tunakuwa tunasoma kwa nadharia tu na hamna vile vitendo na hamna zile njia maalum za wanafunzi ambazo tunaweza tukawawezesha namna gani kukabiliana na majanga haya in practical. Kwa maana tumechukua hatua hii kwa maksudi ili kuona namna gani jinsi ya wanafunzi wetu kujifunza namna gani ya kuzima moto, kwa nini, kwa vitendo zaidi. Na tunafurahi tumeipata elimu hiyo na wanafunzi wameweza na wameshajishika vizuri. Na tunawaomba maskuli mengine wawe na process, wawe na muendelezo kama huu wetu tulioanzisha wa kuja kupata haya mafunzo ya uzimaji moto na uokozi ili kuweza kukabiliana na maafa katika mazingira yao yanayowazunguka.
Aidha, wanafunzi wa skuli hiyo wanaelezea jinsi walivyonufaika na elimu hiyo na kukishukuru kikosi cha zimamoto kwa kuwapatia elimu ya kuzima moto na kuahidi kuitumikia elimu walioipata pindi atakapotokea majanga mbalimbali ya moto.
Nitaweza kuisaidia jamii yangu kwa moto unavyozimwa. Nitasaidia popote itakapotokea tatizo kama hili.
Mwanzo tulikuwa tunajua kuwa mioto yote huzimwa kwa maji, lakini sivyo. Leo ndo tumekuja kujifunza na tukajua kuwa moto, kila aina ya moto una vizimio vyake.
Nikiripoti Ilafat Mohamed.